الإسلام والإيمان. ما هي الفكرة التي تتولد من أجل شدة حرارة الشمس يوم القيامة؟ Ni fikra ipi ambayo itazalika, itapatikanika? Ni mbinu ipi ambayo waja wa Allah wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao pindi watakapokusanywa ndani ya uwanja mmoja unaojulikana kwa jina la Ardhul Mahshar, wakiwa wote hawana nguo, hawana viatu, wamechanganyika makabila, mataifa, rangi zote, jinsia zote ndani ya uwanja mmoja. Kabla ya kila kitu, kitendo cha kukusanywa ndani ya uwanja mmoja, kisha jua kusogezwa karibia kabisa na vichwa vyao, itakuwa mbali na wao kadri ya maili moja. Ikiwa jua katika dunia hii, kama walivyosema baadhi ya wana wa chuoni, ipo mbali na ardhi yetu takriban kilomita milioni 165, lakini ukali wake na joto lake kila mmoja wetu analiona. Sasa itakuwaje siku ambayo itasogezwa maili moja na sio tena kilomita milioni 165, kiasi ambacho watu watatokwa na majasho? Na kwa nini wasitokwe na majasho? Jua tayari imekwisha karibishwa chini ya vichwa vyao, na kila mmoja kutokwa na majasho kadri ya matendo yake, na wengine hata kumezwa na majasho yao, yani majasho yatakuwa sawa na bwawa au dimbwi. Baada ya mateso haya ya muda mrefu, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo makadirio yake ni sawa na masiku 50,000. Na siku moja ya Allah huko Kiyama, ukisikia miaka 50,000 ndiyo zoezi la kisimamo na kiamu ya Kiyama, usije ukadhani miaka 50 ya duniani, bali Allah anasema katika Suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na hakika siku moja ya kwenu huko kwa Allah siku hiyo itakuwa sawa na siku 1000. Sasa manake 1000 mara 50,000 takriban ni kisimamo cha milioni 50, yani masiku milioni 50. Watu watapata fikra, watapata mawazo, watasema maneno yaliyo mazito kabisa, ili uweze kukubaliana na kuridhika na maelezo yangu. Moja kwa moja nikupeleke katika hadithi ndefu sana ya Bwana Mtume Muhammad, hadithu shafaa, hadithi ya maombezi na matetezi, iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 4712.
na Al-Imamu Muslim kwa nambari 194. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam utiya bilahmin farufi'a ilayhi adh-dhira'u wa kanat tu'jibuhu fanahasha minha nahshatan thumma qal. Abu Huraira anasema moja ya masiku aliletewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyama ya mbuzi, tena sehemu ya mkono, akaonyeshwa, na alikuwa ni mpenzi sana wa nyama ya mbuzi, hasa upande ubavu, mkono kwa ujumla. Alipouona, alipoupokea, alishindwa kujizuia, akaukamata na mfupa wake akaung'ang'ania, ishara ya kutaka kumega walau kipande kimoja kutokana na nyama ya mbuzi huyo. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad, ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Ejama, mimi ndiye nitakayekuwa sayyid wa watu siku ya Kiyama, bwana wa watu siku ya Kiyama. Kwa lugha ya mitaani, mimi ndiye nitakayekuwa bwana mkuu wa viumbe wote siku ya Kiyama. Kwa lugha ya kisasa, mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye nitakayekuwa chairman wa watu siku ya Kiyama. Machairman wote, maraisi wote, viongozi wote, wakubwa wote watakuwa ni wadogo na watoto chini yangu, na mimi ndiye nitakayekuwa mkuu wa wakuu katika viumbe siku ya Kiyama. Walidhalika, mimi nilivyosoma na ambavyo mpaka hivi leo ninavyoitakidi na nina ushahidi katika hilo, yafaa bila ya wasiwasi wowote kumwita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jina la Sayyid. Japo wapo ambao wanasema au wao hawakubali ukisema Sayyiduna Muhammad, wanakwambia ni bid'a, wanakwambia ni haijathibiti. Lakini mimi nina ushahidi mwingi wa kumwita mtume sallallahu alayhi wasallam bwana wa viumbe. Ni sayyidu sadat wa qaidul qadat. Ushahidi wa kwanza, hadithi hii yeye mwenyewe kajiita mimi ni sayyid, ni bwana wa viumbe siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine iliyo sahihi anasema ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi Muhammad ndiye bwana wa watoto wote wa Adam, na sisemi hayo kwa kujifakharisha. Sasa wewe leo unasema tukimwita tumwite nabiyuna Muhammad, rasuluna Muhammad, sayyiduna, unaweka doubt. Soma kijana wa Kiislamu, usije ukakataa kitu ambacho ni miongoni mwa wasifu wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya nambari 39 anamuita Nabii Yahya alayhi salam kuwa ni sayyid. Idha kana Yahya alayhi salam sayyidan fama balu Muhammad. Ikiwa Yahya kaitwa ni sayyid, bimaana ni bwana, ni mkubwa, basi inakuwaje Muhammad ambaye ndiyo imamul anbiyai wal mursalin? Pokea aya sasa.
Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. 39 Alu Imran sura ya 3. Allah anasema Nabii Yahya ni bwana. Na ubwana wa hapa labda baadhi ya ndugu zangu wanachanganywa na neno la Allah kuwa ndio bwana wetu, wakadhani kwamba ule ubwana wa Allah ndio kapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah mwenyewe katika Ali Imran anamuita Yahya kuwa ni bwana. Kwa ndugu zangu, Mtume akasema ana sayyidu nnasi yauma alqiyama, mimi Muhammad ndiye bwana wa viumbe wote siku ya Kiyama. Hajawahi kujiita yeye ni bwana wa ulimwengu, bwana wa kila kitu. Yeye anasema ni bwana wa watu, bwana wa viumbe. Kwa hiyo ubwana wake na ubwana wa Allah ni vitu viwili tofauti kabisa. Akasema wa hal tadruna mimma dhalik, wa hal tadruna mimma dhalik, na mnajua kwa lipi basi mimi nitakuwa chairman, bwana wa viumbe, kiongozi wa watu siku ya Kiyama. Akasema yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahid. Siku ya mwisho Allah atawakusanya watu wote, wa mwanzo na wa mwisho, katika uwanja mmoja. Yusmi'uhum ad-da'i wa yanfuduhum al-basar. Ule wingi wa watu utapelekea watu watakuwa wanasikilizana pamoja na wingi wao na wanaonana pamoja na wingi wao. Kisha akasema fatadunu ashamsu, jua litasogea. Fayablughu an-nasa min al-ghammi wal-karbi ma la yutiquna wala yahtamilun, litawafika watu dhiki, balaa, janga, misukosuko, adhabu, mateso, watu mpaka watashindwa kustahimili na kuvumilia na kushindwa kabisa kabisa kufanya subira juu ya hali hiyo. Fayaqulu nnas. Sasa ndo tunakwenda katika ile idea, fikra, wazo, mbinu watakayoigundua. Watasema watu, ala tarauna ma qad balaghakum. Siku zote mwanzilishi wa mambo anakuwa mtu mmoja. Mmoja wapo atasema, jama, enye matilioni, mabilioni, matilioni, mazilioni. Maana hawatokuwa mabilioni wala matilioni, wingi wao utakuwa mazilioni. Kwa kuwa zedi ndio herufi ya mwisho, basi tutawaita mazilioni. Ukisema mabilioni, matilioni, utawapunja viumbe wa Allah, maana wa mwanzo na wa mwisho wanakusanywa katika uwanja mmoja. Atasema hamuoni hii hali hapa, bado hisabu, steji watakayopita watu mpaka ama ila aljannati am ila nar, ama kwenda peponi au motoni, watapita katika steji kama 8. Steji ya kwanza kukusanywa bila ya kuulizwa chochote. Kwanza advertise ya kwanza, jua kusogezwa karibia na vichwa vyao, kuunguzwa kisawasawa. Ardhul mahshar itabadilika kuwa bahari ya majasho ya watu. Hali hii Allah atawawafikisha, watagundua, watasema ala tandhuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, wa hadha huwa mahallu shahid. Hii ndiyo pointi yetu ndugu zangu. Fikra, mbinu, wazo ambalo watakuja nalo hivi. Kwa nini basi tusimtafute, Tusimtazame katika hawa viumbe wa Allah wote siku ya leo wa kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalau atupe takhfifu ya adhabu ya jua. Hii ndiyo ile suali letu la Ijumaa iliyopita, mbinu gani, fikra gani na idea gani watakuja nalo. Hapa wanachotafuta ni kile kinachoitwa Uswahilini urefa. Ni nani wa kumtuma leo? Aende kwa nani? Kwa mkubwa wa wakubwa, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, asiyelala, asiyesinzia, ambaye amenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Na kwa taarifa, nisikilizeni nyie, kuanzia mnaojiita wadogo mpaka wakubwa, hakuna siku ambayo ataghadhibika mkubwa wa wakubwa, muumba wa viumbe, kama siku ya Kiyama, kiasi ambacho mitume mbalimbali, manabii mbalimbali watashindwa kusogea katika arshi yake kumwomba lolote. Kila mmoja atajibanza katika nafasi yake. Baada ya kupata idea hiyo ya shafaa, na si vibaya tukawaeleza walau kwa haraka haraka nini maana ya shafaa. Ashafaatu lughatan ma'khudhatun min ash-shaf'i wa huwa dhiddu al-witri. Shafaa imetokana na ash-shaf'u, maana yake ni kinyume cha witri. Wash-shaf'i wal-watri, witri ni moja na shaf'i ni mbili kilugha. Witri ni moja isiyogawanyika kwa wawili, shaf'i ni hisabu inayokubali kugawanyika kwa wawili. Witri ni 1, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea. Shaf'i ni 2, 4, 6, 8, 10 na kuendelea. Kilugha ni hiyo. Ama kisheria, atawassutu lilghairi bijalbi manfaa au daf'i madarra. Kisheria ni kutafuta wasita, mtu wa kati ambaye atakunufaisha kwa kukuletea kheri au kukuondolea shari. Mfano, una tatizo limekukuta sasa hivi katika mji huu wa Dar es Salaam, kisha ukatamani ufike kwa mheshimiwa rais, ukaambiwa Sheikh Kishki ni rafiki yake pete na kidole, unakuja kuniomba mimi nikupeleke kwake. Kwa hiyo mimi ndio kama mushafi, mwenye kukuombea. Kwa hiyo ndio shafaa. Watamtafuta nani? Kipenzi cha Allah, rafiki wa Allah, aliye karibu na Allah, nani wa kuweza kusikilizwa na Allah katika siku hii ya leo? Ndugu zangu, naomba niwaahidi, lakini baada ya nyinyi kuniahidi kuniombea kwa Allah kutekeleza ahadi hiyo, iko siku tutakuja na suala zima la shafaa. Nini maana ya shafaa katika lugha na sheria? Dalili za shafaa ni zipi? Shafaa za mtume wetu Muhammad ni zipi? Wanawachuoni wameeleza shafaa za mtume Muhammad zipo 8. Lakini pia mimi na wewe tunaweza pia siku ya Kiyama tukawa watetezi wa watu. Maana shufaa ni Mtume Muhammad ndiye wa kwanza kabisa, na shafaa yake inaitwa shafaatu al-kubra al-uzma, shafaa kuu, shafaa tukufu, shafaa ambayo haimiliki yoyote katika mitume na manabii isipokuwa mtume wetu Muhammad. Malaika watawatetea watu, watu wa Qur'an watawatetea watu. Weye mtu wa kawaida maamuma, unajiona mchovu, unaweza ukashangaa siku ya Kiyama jina lako linatajwa fulani, naye njoo una ofa yako, tetea watu.
Hilo tutakuja nalo insha Allah siku yoyote ambayo Allah atatujalia baada ya nyinyi kutuombea taufiki hiyo. Idea yao itawapelekea tunaanza na nani sasa? Bila shaka nafsi zao zitawatuma. Wa kwanza ambaye wanastahiki kumwona ni wa mwanzo wetu, jiwe letu la msingi, baba yetu, mzazi wetu Adam alayhi salam. Sikilize hadithi hii iliyo ndefu kabisa ambayo nimepanga baada ya mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala khutba hii kuihitimisha katika siku hii ya leo, maana leo ni Ijumaa ya 4, ninaona itakuwa uzito kuendelea zaidi ya Ijumaa 4 biidhnillahi ta'ala. Fayatuna Adam fayaqulu ba'du an-nasi li ba'din, baadhi yao sasa baada ya kupata fikra, kwa nini tusimtafute wa kutuombea kwa Allah? Ndio baadhi watajitokeza, watasema alaikum bi Adam, wataenda kwa manabii sita, watakwenda kwa manabii sita. Alaikum bi Adam, jamani nendeni kwa Adam. Fayatuna Adama alayhi salam, watakuja kwa Adam watasema, fayaquluna lahu, watamwambia Adam alayhi salam, anta abul bashar, wewe ndio baba wa viumbe wote waliotokana na wewe, yani wewe ndio baba wa wana wa Adam. Kwa lugha ya kueleweka, katika lugha ya fasaha haiwezi kukubali, wewe ndiyo baba wa watoto wa Adam. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah amekuumba kutokana na mkono wake. Wa nafakha fika min ruhihi, na kisha Allah akakupuliza roho yake. Wa amara almalaikata fasajadu laka, isitoshe aliwaamrisha mpaka malaika wakusujudie. Wanatoa wasifu Adam, kwanza wewe ndio baba wa viumbe wote, bimaana sisi watoto wako, wewe ndio baba yetu. Amekuumba kutokana na mkono wake, akakupuliza roho yake, akawaamrisha malaika wake wakusujudie. Nini sasa mnataka baada ya sifa zote hizo? Ishfa' lana ila rabbik, tumekuja kwako tufanyie shafaa, maombezi, utetezi kwa Mola wako. Ala tara ila ma nahnu fihi, hivi huoni wewe baba yetu, nabii wetu wa kwanza, huoni hali ambayo sisi tunayo? Ala tara ila ma qad balaghana, huoni hapa tulipofika hali ni mbaya, watoto wako wanaangamia, wengine umemezwa na majasho yao, wengine protein, mafuta, mpaka nyama zinaiva kutokana na ukali wa jua. Tuombee kwa Mola wako. Ndugu zangu, ninaomba msinilaumu sana wakati mwingine nikitumia baadhi za lugha ambazo pengine zinaweza zikawa za mitaani kwa malengo la kutaka nifahamike 100%. Kwa lugha sasa hivi tunasema atachomoa Adam, bimaana atakataa Adam, ataruka futi kadhaa. Nabiyullahi Adam alayhi salam atasema inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlah wa lan yaghdab ba'dahu mithlah. Anasema mie siwezi, Mola wangu siku ya leo ameghadhibika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake, na kamwe hatoghadhibika tena ghadhabu kubwa kama hii baada yake. Atakapowakatalia atawaelekeza, atatoa sababu.
Na hii ndio hikma anapokufata mtu, ikiwa anadhani kabisa waweza kumshika mkono ukampeleka kwa mtu fulani, waweza kutoa hata siri mojawapo katika siri zako ambazo hakutakiwa kuzijua, ili aridhike, aondoke na moyo mweupe, asikuwekee mafundo Muislamu mwenzako, kama Adam alivyofanya, akatoa illa akasema, wa inni qad nahani ani shajarati faasaituhu, nafsi nafsi nafsi. Anasema na mimi alinikataza kula tunda katika mti, lakini nilimuasi. Kwa hivyo siwezi mimi mwenyewe, nina lango linanisubiria, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Wakati Adam anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'asa Adamu rabbahu faghawa thumma taba ilayhi wa hada. Adamu alimuasi Mola wake akapotoka akaangamia, kisha akarejea kwa Mola wake akatubu, na Allah akapokea tauba yake. Alikwisha samehewa dhambi hiyo, lakini ndivyo hali ya wacha Mungu, bado hawajiamini. Baada ya kuambia sababu hizo ili waridhike, vinginevyo mtu hatoridhika. Akaendelea kuwasaidia, akawaambia idhhabu ila ghairi, nendeni kwa wengine wasiokuwa mimi. Kisha akamtaja hasa nani wa kumwendea, akasema idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh, kwa sababu yeye ni mtume wa kwanza. Fayatuna Nuhan fayaqulun, watakuja kwa Nuh watasema, ya Nuhu innaka anta al-awwalu, innaka anta awwalu rusuli ila ahli al-ardi waqad sammaka Allahu abdan shakura ishfa' lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi. Ewe Nuh, hakika yako weye ni mtume wa kwanza aliyetumwa kwa watu wa ardhi yote. Kwa taarifa, Nuh ni mtume wa kwanza. Baadhi yetu tunachanganya baina ya utume na unabii. Nabii wa kwanza ni Adam, wa pili ni Idris, wa tatu ni Nuh. Na wanawachuoni wa aqida wanasema si kila nabii lazima awe mtume, lakini kila mtume lazima awe nabii. Ni sawa na si kila mwanafunzi awe mwalimu, lakini kila mwalimu lazima alikuwa ni mwanafunzi. Kwa hivyo Adam ni nabii na Idris ni nabii, lakini Nuh alayhi salam ndiye mtume wa kwanza kabisa kutumwa kwa watu wa ardhi. Pamoja na hayo, atakuwa ni nabii wa tatu, kwa sababu huwezi kuwa mtume mpaka upewe unabii. Kwa hivyo wanamwambia wewe ni mtume wa kwanza kwa watu wa ardhi, na Allah amekuita wewe kuwa mja mwenye kumshukuru mno Mola wake. Tuombee kwa Mola wako siku hii ya leo. Huoni hii hali ambayo tunayo? Nuh alayhi salam naye atakataa, atasema inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu walan yaghdaba ba'dahu mithlahu. Siwezi enyi ndugu zangu, hakika ya Mola wangu siku hii ya leo ameghadhibika, amekasirika, ghadhabu na hasira ambazo hajawahi kughadhibika wala kukasirika, na baada ya siku ya leo hatoghadhibika tena na hatokasirika tena milele. Naye atatoa sababu ya kuwakatalia, kwa sababu mpaka wamekuja kwako wanahisi kuna msaada watapata kutoka kwako. Atawaambia, wa innahu qad kanat li da'watun da'awtuha ala qaumi, hakika yangu mimi nilipewa fursa na Allah. Kila nabii, Kila mtume Allah alimpa ofa moja kubwa sana ya kimataifa, fursa adhima, kwamba una dua moja omba ambalo halitorejeshwa kwa namna yoyote ile. Khiari yako uombe hapa duniani au akhera. Dua yangu, chansi yangu, fursa yangu, ofa yangu nimekwisha itumia duniani ni ile niliyomwomba Allah aangamize watu wangu baada ya kuwalingania miaka 950 na Allah akawa mwenye kuangamiza. Sina fursa, siwezi kuthubutu, sina chansi, sina ofa ya kukubaliwa katika siku ya leo. Kuna riwaya nyingine nasema, na hakika ya mke wangu na mtoto wangu wamekufa wakiwa makafiri, naogopa hilo pia linaweza likanikwamisha siku hii ya leo. Nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Nabii wa pili anakataa na mtume wa kwanza kabisa anakataa, lakini na yeye ataendelea kutoa msaada, atawaambia idhhabu ila ghairi, nendeni kwa wengine. Ukirudi katika tafsiri, kwa wengine sio wanadamu wa kawaida, ni ile timu ya Allah, ni wale masuperstar wa Allah siku ya Kiyama ambao ni mitume na manabii. Nendeni kwa wengine katika mitume na manabii wenzangu. Watatu ambaye watamwendea kwa kauli na kwa maelekezo na kwa ishara ya Nabiyullahi Nuh, atawaambia idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim. Watakuja kwa Ibrahimu naye watamwambia anta ya Ibrahimu, anta nabiyullahi wa khaliluhu min ahli al-ardi ishfa' lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi. Ewe Ibrahim, kwanza kabisa wewe ni nabii wa Allah, lakini Allah amekuita rafiki yake, rafiki pekee ambaye Allah amemwita fulani ni rafiki yangu katika viumbe ardhini ni weye Ibrahim alayhi salam, kwa kauli ya Allah pale aliposema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kwa hivyo wewe ni nabii wa Allah, wewe ni baba wa manabii, wewe ni rafiki wa Allah. Tutumie nafasi hii ukaribu wako wa Allah, tuombee kwa Allah. Huoni hali ngumu kabisa ambayo sisi tunayo. Atasema nini Nabiyullah Ibrahim alayhi salam? Atasema vile vile, hakika ya Mola wangu siku hii ya leo ameghadhibika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake, na kamwe hatoghadhibika tena baada yake. Kisha na yeye atataja makosa yake. Mimi nikiyasoma huwa ninacheka sana hadithi hii, yani ile dosari ambaye anajitia Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, nikiisoma siku zote katika vitabu huwa nacheka sana, kwa sababu si kosa hata kidogo, lakini ndivyo ilivyo hali ya manabii na wacha Mungu. Hata dogo kwake ni kubwa madama ni kosa, na anajua aliyemkosea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atasema Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, qad kuntu kadhabtu thalatha kadhibat, mimi nina makosa mazito sana duniani, maisha yangu nimesema uongo mara tatu. Ninaogopa siku hii ya leo uongo hizi za aina tatu zitakuja kunigharimu siku ya leo, zinaweza zikanikwamisha siku ya leo. Allahu akbar! Uongo wa aina tatu. Amekufa akiwa na miaka zaidi ya miaka 100 na kuendelea, kasema uongo mara tatu.
Mimi na wewe tukishafikia umri wa miaka miwili tu tayari tuna uongo zaidi ya 300. Acha hapa leo ulipofika ukubwani. Uongo upi na zipi na kwa nini basi alisema uongo za aina tatu ambazo mimi kwa mujibu wa wanawachuoni si uongo hata kidogo? Ni yapi ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma ighfir li ya Rabb. Ni yapi na ni zipi na uongo wa aina zipi ambazo alizisema Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kwa mujibu wake yeye? Kwa haraka haraka, pale ambapo watu wake walipomtaka aungane nao waende nje ya mji kwenda kusherekea sherehe ya masanamu, masanamu ambayo wameyatengeneza wenyewe kwa mikono yao. Kila unapofika mwisho wa mwaka, watu wote mji mzima wanatoka nje ya mji kwenda kusherekea sikukuu ya miungu yao. Wakataka wamchukue Ibrahim akashiriki katika sherehe za haramu kama hizo. Ibrahim alayhi salam fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim, akatazama nyota. Hakuwa na maana ya kupiga ramli Usije ukapata uchochoro ukapata Nabii Ibrahim alikuwa anatazama nyota. Maana kuna watu wanapenda mteremko siku zote katika dini. Shirki ni jambo kubwa sana. Kupiga ramli ni haram, kutabiri nyota ni haram, nyota yako ya kenge sio ya nani haram, uongo mtindo mmoja, wewe sio uliozaliwa sio Disemba, kesho ni siku yako mbaya, haram. Wanaofanya hivi ni washirikina wazi kabisa. Hata atumie channel ya TV ni mshirikina, hilo lazima ulijue. Kwa hiyo atatazama nyota, bimaana anatafakari. Kwa sisi hapa Uswahilini tunashika tama kidogo kutafakari jambo. Kwa hivyo ilikuwa ni staili tu ya kutafuta namna gani anaweza akawachomoka na akawatoka. Akapata fikra, akawaambia ninaumwa, sijisikii uzuri, siwezi kwenda umbali wa kiasi hicho. Kiuhalisia hakuwa mwenye kuumwa, lakini alisema uongo ule kwa manufaa ya aina mbili, ili asiweze kushiriki. Ametumia hikma. Wewe leo unaenda kijijini kwa baba yako mzazi, unamkuta anaenzi mambo yake ya zamani ambayo kwa uzani wa Qur'ani na Sunna ni haramu. Anakuambia twende, unapiga buti pale pale, hii ni haramu, utaenda motoni. Allahumma inni qad ballaghtu, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia. Wewe mzee, mpaka lini ya mambo makavu makavu? Hakuna makavu makavu katika dini. Ibrahim alayhi salam anasema uongo wenye manufaa, hataki ugomvi nao, kwamba bwana mimi ninaumwa, na wewe mwambie mzee naumwa. Ukisema kwa nini? Qur'ani imesema hivyo. Wewe hujui kuliko Nabii Ibrahim, huna tauhid kuliko Ibrahim alayhi salam. Walipokwenda wakamwacha wakiwa wanaamini kweli ni mgonjwa. Fikra aliyopata, aliingia ndani ya hekalu lao la kuabudia masanamu na kuchukua shoka akayavunja vunja yote na kumbakisha kubwa lao na kumpachika shoka katika bega lake. Walipokuja wakaona masanamu yao wamevunjwa yote. Man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Qur'ani hiyo. Soma shairi haya Soma gazeti ya udaku kaka haya Qur'ani.
Soma Suratul Anbiya. Waliporudi wakasema kuna kijana alikuwa anakerwa na haya masanamu na hizi ibada, anaitwa Ibrahim. Walipofanya upelelezi wakamkuta ndiye peke yake aliyebaki katika mji wao. Akaitwa, weye ndiye uliyefanya kitendo kibaya kama hichi dhidi ya miungu yetu? Jawabu la Ibrahim, bali aliyewafanya ni huyu kubwa lao, muulizeni kama anaweza akaongea. Bora kusema hapa ujaidina tu, hamna kulemba lemba hapa, hamna kuogopa viumbe. Ndio mlivyo wenyewe vijana wa zama hizi. Shekhe akisema jambo fulani, wanawazuoni wetu wa sasa hivi akitoa kitu fulani, moja kwa moja anahukumiwa mwoga. Haya, Nabii Ibrahim anaogopa nini hapa sasa? Nabii Ibrahim anaogopa nini hapa niambie? Kasema naumwa, hajawapa makavu makavu, uongo wa kwanza. Kawaambia sie mie, si ilikuwa apate thawabu mara mbili naende jela bwana. Lakini akasema hapana, huyu kubwa lao. Hivi jamani, mnatafuta nini ushahidi nyinyi? Hao wote wamekufa, kabaki mmoja, shoka analo mwenyewe. Ina maana mlichelewa sana, pengine alisikia njaa kawatafuna wenzie. Muulizeni. Uongo wa pili. Uongo wa tatu, alipokuwa anavuka mpakani nchini Misri, mfalme wa nchi ya Misri alikuwa ni mjinga sana. Alikuwa akimkuta mwanamke mzuri lakini mke wa mtu anamchukua, lakini akiwa dada wa mtu, mtoto wa mtu, mama wa mtu anamwacha. Anaheshimu udada, umama, ubinti, lakini mke amuheshimu. Sasa Nabii Ibrahim akamtonya, akamwambia, bana, mke wangu Sara uko vizuri, huyu jamaa atakutamani, tunajua habari zake. Akikuuliza sema mimi ndugu yako. Na ni kweli, nani huyu? Dada yangu. Akaitwa Sara peke yake, anahojiwa, yule nani kwako? Kaka yangu. Sasa basi wachu, hana sera, miko yake yeye, dada wa mtu, mama wa mtu, binti wa mtu, lakini yeye ubovu wake wake wa watu. Kwa hivyo ndugu zangu, Sara akatoka, walipovuka tu akasema ndoa ipo, maana tumeitana ndugu. Akasema ndoa ipo, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Uongo wa tatu. Zote ukileta katika uzani wa zama hizi si uongo. Maana Mtume anasema uongo wote ni haramu isipokuwa za aina tatu: uongo vitani, uongo wa mume au mke, uongo wa mume kwa mke au mke kwa mume, na uongo wenye kusuluhisha baina ya watu. Katika hadithi nyingine anasema na uongo wenye manufaa. Uongo zote za Ibrahim zina manufaa. Kwa hivyo anachelea kujitokeza live mbele ya Allah kuwatetea wale viumbe wapunguziwe adhabu ya jua, kwa sababu wanahofia uongo za aina tatu. Ijumaa ya leo mimi na wewe tokea tumeamka salama mpaka leo tumesema uongo mara ngapi? Na hakuna watu fiksi dunia hii kama sisi Waislamu. Waongo wazuri, fitna wazuri, mbea wazuri, wasengenyaji wazuri, tunajidhuru wenye. Muislamu zama hizi akirogwa ujue kamroga Muislamu mwenzie. Muislamu zama hizi akitetwa katetwa na Muislamu mwenzie. Muislamu zama hizi akifungwa jela kaenda kamchomea Muislamu mwenzie. Muislamu zama hizi ana kijicho au hasadi kampiga Muislamu mwenzie. Sisi kwa sisi tumekuwa ni balaa. Kisha atawaambia uongo hizi za aina tatu nazihofia: nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Atawaelekeza kwa mtume wa nne, atasema idhhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Watakwenda kwa Musa, watamwambia anta rasulullah, ewe Musa, wewe ni mtume wa Allah. Fadhalaka Allahu birisalatihi wa bikalamihi ala nnas, ishfa' lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi. Ewe Musa, wewe ni mtume wa Allah. Kwanza Allah amekufadhilisha mno kwa risala yake na kwa maneno yake. Tuombee kwa Allah. Huo ni hali ngumu tulionayo katika siku hii ya leo. Nabii Musa alayhi salam ni nabii ambaye ametajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani kuliko manabii wote. Kisa chake kimetajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani kuliko visa vyote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia inni istafaituka birisalati wa bikalami, nimekuteua Kwa vitu viwili, kukupa message zangu, ujumbe wangu, fikisha kwa watu, lakini nimekuchagua kukusemesha. Wakallama Allahu Musa taklima. Ni nabii pekee anayeongoza kuzungumza na Allah live bila ya kuona sura yake. Sauti ya Allah kasikia sana. Hata siku akatamani, sasa naomba utoe pazia nikuone, akaambiwa lan tarani, kamwe huwezi kuniona. Lakini Allah akamwambia, tazama mlima, nitautia miujiza yangu, kisha utakapouona, ukiweza kuvumilia muujiza utakaouona katika mlima, utaniona. Alipoona muujiza chache tu za Allah juu ya mlima, fakharra Musa sa'iqa, ameanguka Musa na kupoteza fahamu masiku na miaka. Anakuja kuzinduka, anasema subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul muslimin. Sema bas, toba, nimetubu ya Rabbi, sitotaka tena kukuona, mie ni muumini wa kwanza nilioamini hilo. Kwa hivyo Musa naye akipelekewa hili jambo atasema hakika ya Mola wangu amekasirika leo, ameghadhibika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake na hatoghadhibika baada yake. Wa inni qataltu nafsan lam umar biqatliha, na mimi duniani nilifanya kosa, niliua mtu mmoja, mtu mmoja. Tena naomba munisamehe niongeze neno moja na msije mkanitafsiri kutoa roho ya mtu mmoja, nimechukulia simple kwa neno hilo nitakaloliongeza. Yani nimeua mtu mmoja tu. Nabii Musa alayhi salam alimpiga mtu ngumi katika Suratul Qasas, someni Qur'ani Waislamu. Alianguka pale, ngumi moja akaanguka kafa. Alitubu kwa Allah na Allah amemsamehe, na hakuwa na nia kuua, kaua yani pasina kukusudia. Aliomba sana msamaha na Allah kamsamehe. Soma Suratu Al-Qasas. Lakini yeye pamoja na kusamehewa anasema mimi nimeua na dhambi ya kuua, naogopa siku ya leo nitaulizwa. Nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, niacheni jamani, mimi mwenyewe nina stress nyingi sana katika siku hii ya leo. Sikwambii wewe ulioua watu wangapi katika dunia hii wasiokuwa na hatua, kuwalipua mabomu, kuwaroga, kuwagonga na pikipiki, kuwagonga na magari, kuwamwagia nani petroli kisha wezi, kumvalisha tairi kisha mwizi. Sijui itakuwaje siku ya Kiyama. Nabii kaua mtu mmoja na anahofia, kisha atasema nendeni kwa asiyekuwa mimi. Atawaelekeza kwa haraka. Ndugu zangu, nitumie dakika 3 kumaliza khutba yangu biidhnillah. Atawaelekeza kwa Isa. Naomba sasa niyasome Kiswahili ili kumaliza khutba, kwa sababu maneno ni yale yale, sentensi ni zile zile, ibara ni zile zile, zinarudiana. Isa watamjia, watamwambia wewe ni mtume wa Allah na wewe ni neno lake ambalo alilitupa kwa Maryam, na wewe ni roho aliyetokana na Allah, na wewe uliwasemesha watu ukiwa una masiku mawili au matatu ukiwa mchanga. Tuombee kwa Allah, huoni hali tulionayo. Isa atasema hakika Mola wangu amekasirika, ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake na hatoghadhibika baada yake. Kuna riwaya za aina mbili. Kuna riwaya inasema atasema na mimi watu duniani nasikia waliniita Mungu, niliabudiwa, naogopa ninaweza nikaulizwa, weye ndiye uliyewaamrisha wakuabudie, wakuite Mungu na mwana wa Mungu? Lakini Bukhari na Muslim, hadithi hii ya Bukhari na Muslim, wao wanasema hakutaja kosa lake. Alisema nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Mtume wa tano, ndugu zangu, kwa lugha za mjini anachomoa mtume wa tano. Hakuna ujanja siku ya Kiyama. Ujanja wako utaishia hapo tu duniani. Kisha atasema nendeni kwa wengine, atamtaja Bwana wa viumbe wote, raisi wa maraisi, mtume wetu Muhammad. Watakuja kwa Mtume Muhammad, watamwambiaje? Ya Muhammad, anta rasulullah, wewe ndiye mtume wa Allah, wa khatam al-anbiya, wewe ni nabii wa mwisho. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe huna chembe ya dhambi. Wenzio wote kila mmoja ametuomba udhuru, Tumsamehe kwa sababu na yeye ana janga lake, lakini wewe tulivyokusoma kwenye Qur'ani umesamehewa madhambi yako yote uliyoyatenda na utakayoyatenda. Mtu pekee ambaye ni msafi, mtukufu, mtakatifu, mweupe kuliko maziwa, asiyekuwa na doa hata moja, ni wewe Muhammad. Tuombee kwa Mola wako atupunguzie adhabu hii ya jua. Atasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Katika hadithi anasema kila nabii alipewa dua maalum ya kuomba. Manabii wote wamekuwa na pupa, ofa zao, dua zao wamezitumia duniani, kasoro mimi Muhammad nimeizuia ombi langu na dua yangu, nikisubiria siku hii ya leo, nikitaka niwe mwombezi mkubwa wa viumbe wote katika siku hii ya leo. Atasemaje Mtume? Mnajua ndugu zangu, atasema ana laha, ana laha, ana laha, hiyo ndio ya kwangu, hiyo ndio chansi yangu, hilo ndilo ambalo nilikuwa nikilisubiria. Atasema fantaliqu ma'i, nifuateni. Msururu wa watu ndugu zangu, kabila zote, mataifa yote, rangi zote, dini zote, nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad. Yuko mbele, wao wako nyuma. Atafika mpaka katika arshi ya Allah, atasujudu sijda ndefu sana. Atasikia sauti ya mwenyewe mtukufu wa watukufu akimwambia, kwanza anasema nitakaposujudu ataniwafikisha Allah kumwomba maombi sijawahi kuyaomba duniani, siyajui, nateremshiwa uradi pale pale automatical. Nitamwomba, nasema kwa maneno maalum atakayeniwafikisha. Wakati huo mimi nimesujudu, Bwana wa mabwana wote, mfalme mkuu Allah subhanahu wa ta'ala anatazama anachokifanya mtume wake Muhammad. Sisi sote uchi wa nyama tumekaa nyuma ya mtume, mkono nyuma, tunasikilizia kila mmoja itakuwaje leo anavyosujudu hivyo. Kisha anasema atasikia kauli akiambiwa, irfa rasaka ya Muhammad, nyanyua kichwa chako ewe Muhammad, yatosha. Wasal tu'ta, omba utakalo, hakika leo utapewa. Washfa, ombea, tetea umtakaye, siku ya leo tushaffa, utapewa ruhusa hiyo ya kumwombea. Anasema fa arfa'u ra'si, nitanyanyua kichwa changu, nitanyanyuka. Huku amefurahi, ana furaha ya hali ya juu, anashangilia kwamba Allah hajamwangusha. Atasema ya Rabbi, ummati, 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 ewe Mola wangu, umma wangu, umma wangu, umma wangu. Kauli mbiu ya mtume siku ya Kiyama, ummati, ummati, ummati. Kauli mbiu ya mitume na manabii wote siku ya Kiyama, nafsi, nafsi, nafsi. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah atawaondolea watu wote adhabu ya jua. Ndipo jua itakamatwa na kukunjwa kunjwa na kutupwa ndani ya moto wa Jahannam. Finish, kazi yake imekwisha. Jua imetekeleza wajibu wake. Kisha mtume anasema baada ya jua kunyanyuliwa, nitamwomba Allah watu maalum katika umma wangu awaingize peponi bila ya hisabu. 70,000 katika umma wangu wataitwa kwa majina mbele ya watu wote, wataambiwa nendeni peponi bila ya hisabu, hamtoulizwa swali a wala ba wala che. Ewe Allah, tujalie tuwe miongoni mwao. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma inna nas'aluka shafa'ata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihshurna fi zumratihi وأسقنا جميعا بيده شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.